Mambo vipi na karibu sana ndani ya Udambwi Media, media inayokuletea habari zote kubwa na zilizokwenda hot, na leo nakusogezea habari inayohusiana na ndoa ya Paula na Rayvanny yakataliwa. Big no. Kati ya stories zilizokwenda hot na zinatikisa mitandaoni ni tangazo la ndoa ya star wa Bongo Flava Rayvanny aka Chui pamoja na mchumba wake Paula Kajala ambaye inakaribia kufungwa. Mapema wiki hii wawili hawa walikwenda mbali zaidi na kuposti picha nzuri na maneno mazuri kuhusiana na siku ya ndoa yao, kwani ni siku chache zijazo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rayvanny ameposti picha ya mpenzi wake huyu na kuandika maneno mazuri ya upendo, kisha mwishoni akamaliza kwa kusema sijui itakuwaje siku ya ndoa hiyo. Kauli hiyo imeonekana kuwaibua Team Fahyma ambaye ni baby mama wake, na wengi wamesema hiyo itakuwa ni ndoto, kwani kama Rayvanny alishindwa kumuoa Fahyma inakuwaje amuoe Paula, mtoto aliyokutana naye juzi? Hapo hakuna kitu, labda itokee ndotoni. Udambwi Media imezungumza na mmoja kati ya watu wa karibu wa familia ya Paula na kusema kuwa ni kweli Rayvanny ana mpango wa kumuoa Paula, kwa hiyo watu wengi wakae mkao wa kula, kwani kauli ya Rayvanny itatimia muda sio mrefu. Unajua sisi tunawashangaa sana watu wanaongea mambo yasiyowahusu. Rayvanny ana mpango wa kumuoa jumla Paula, na hii anasema ni kwa sababu anampenda na anahitaji kumuoa kabisa, na huyu akutaja jina lake kwa kuhofia kutajwa na mama yake Kajala Masanja. Miaka kadhaa iliyopita Rayvanny aliingia kwenye penzi zito na Fahyma ambaye ni mama mtoto wake na alikuwa ni mwanamitindo, lakini penzi lao liliingiwa na doa pale star huyu alipoingia kwenye mapenzi na mtoto mbichi Paula ambaye ndiye anaye mpaka sasa. Hii ni Udambwi Media, usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kushare video zetu ili endelee kuenjoy. Bye bye.